Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na Diamond Platinum na klabu ya Wekundu Msimbazi. Amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaonyesha kupendezwa na klabu ya Wekundu Msimbazi. Ukiweza kushuhudia Diamond Platinum aliweza kuimba mpaka ule wimbo wa kuweza kuisifia klabu ya Wekundu Msimbazi ambao ulikuwa ukiweza kuhamasisha wanasimba kuweza kuwa pamoja. Sasa unakumbuka sakata la Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu Msimbazi kupitia viongozi wake. Unafahamu kwamba Haji Manara aliweza kuzinguana na Wekundu Msimbazi, na kitendo ambacho kilichoweza kutokea ni baada ya CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, kuweza kudai kwamba Manara anahujumu klabu ya Wekundu Msimbazi kwa kitendo chake cha kwenda kukutana na viongozi wa Young African siku moja kabla ya mchezo wa kombe la FA, yani fainali pale mkoani Kigoma uliokutanisha Wekundu Msimbazi na Young African. Unaambiwa Manara alikwenda kutoa siri za Wekundu Msimbazi, kitendo hicho ambacho kiliweza kukasilishwa na viongozi wa Simba, na Manara akaweza kufungua kwenye interview yake, akaweza kuwalipua tena na wa viongozi wa Simba kwa kudai kwamba wanataka kuweza kuhujumu klabu ya Wekundu Msimbazi, na ndio maana amekuwa akiweza kutafuta kila sababu kuweza kuwaondosha wale ambao wanahisi kwamba ni vikwazo katika safari yao ya upigaji. Unaambiwa kwamba wanapiga mpunga wa pesa, kwa hiyo hawataki kuweza kuona chokochoko, kwa hiyo wanaamua kuweza kuwaondosha watu ambao wanaonekana kama ni dosari. Sasa unafahamu kwamba ukaribu wa Manara na ukaribu wa Diamond na Simba umesababishwa na Manara, na Diamond aliweza kuthibitisha kwamba Manara ndo alisababisha akaweza kuipenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu before Diamond alikuwa hayuko interested sana na mambo ya soka, lakini kwa upande wa Manara, kwa sababu alikuwa rafiki yake, akaweza kumshawishi kuipenda Simba Sport Club. Sasa wakati Manara ameweza kutangaza kuondoka pale Wekundu wa Msimbazi, Diamond aliweza kushusha ukurasa wake mrefu kweli kweli kwenye mtandao wa kijamii, hapa nazungumzia Instagram, na akaweza kuonyesha kama ameumizwa na kitendo cha Manara kuweza kuondoka, na akaweza kumtakia kila la heri kule anakoenda. Pia akamsisitiza kwamba angetamani kuweza kumuona akirudi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa Mo Dewji alipoweza kuona ule jumbe, ni kama vile aliweza kukasirishwa na kile kitendo cha Diamond kuweza kumsapoti Manara. Kwa hiyo alichokifanya Mo Dewji aliweza kumunfollow Diamond Platinum kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alipokuwa ameweza kumfollow, akaweza kumunfollow yeye pamoja na Manara. Sasa unaambiwa kwamba Diamond amefuatwa na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa anazungumzia Barbara Gonzalez, ili kuweza kuperform, yani kuweza kutumbuiza kwenye hafla ya siku ya Simba Day. Unafahamu kwamba Simba ameweza kutangaza siku ambayo watakwenda kusherehekea kilele cha Wekundu wa Msimbazi ambayo itakuwa ni mwezi wa 9 tarehe 19, itakuwa siku ya Jumapili, na unaambiwa kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wangeweza kutakiwa kuweza kutokea kwenye show hiyo, kwenye kuperform. Unafahamu kwamba upande wa pili wenyewe wamemleta Koffi Olomide, kwa hiyo wao Simba wakataka kuweza kumleta Diamond Platinum kwa mara nyingine tena ili aweze kuja kuperform na ule wimbo wake, lakini unaambiwa kwamba mkali huyo wa Bongo Flava ameweza kugoma kuperform siku hiyo kutokana na kile kitendo Cha mwekezaji wa klabu ya Simba, hapa anazungumzia Mo, kuweza kumzingua kwa kitendo chake cha kuweza kwa kitendo cha kuweza kumunfollow kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo ni kama vile Diamond alikasirishwa na kitendo cha bosi huyo. Kwa hiyo unadhani kwamba ili kitu itaendelea mpaka wapi? Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.